Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la tatu, mada ya kuzidisha. Leo tutazungumzia kuhusiana na mada ya kuzidisha. Tutaangalia hasa katika kuzidisha kwa njia ya wima na kuzidisha kwa njia ya ulalo. Tuanze kuangalia kuzidisha kwa njia ya wima. Kuzidisha kwa njia ya wima ni kuzidisha namba wakati zimesimama. Kuzidisha namba wakati zimesimama. Mfano wetu tunaposema tunazidisha namba wakati zimesimama ni kama hivi. Tunaona hizi namba zetu ambazo zinazidisha zimekuwa zimesimama. Kwa hiyo ndiyo kuzidisha kwa njia ya wima. Tuangalie sasa mfano ni namna gani tutaweza kuzidisha kwa njia ya wima. Sasa hapa katika mfano wetu, katika kuzidisha kwa njia ya wima, tunaweza tukapewa namba ambazo zikatutaka sisi tuzidishe ili tuweze kupata jawabu letu. Kwanza tunajua kwamba kuzidisha ni kujumlisha kwa mafungu au kuzidisha ni kuongeza ongeza kwa mafungu. Mfano 12 mara 3. Namba yetu ndiyo hii, ni 12 mara 3. Tunaitakiwa tuingize ili tuweze kuzidisha kwa wima. Tutafanyaje ili tuweze kuzidisha 12 mara 3? Njia. Tunaangalia sasa njia ambayo itaweza kutusaidia sisi ili tuweze kuzidisha 12 mara 3 kwa njia ya wima. Tunachukua namba yetu kama tulivyokabidhiwa 12 mara 3, tutaiandika 12 mara 3 sawa sawa na hii namba yetu ambayo tumekabidhiwa 12 mara 3 sawa sawa na vipi? Sasa tunaingiza ili iweze kuwa wima 12 mara 3. Kwa hiyo tunaingiza, tunaiweka namba yetu ili iweze kuwa wima. Ndipo hapa tumechukua namba yetu, hisabati yetu kama ilivyo, tumeihamisha hapa kipengele kinachofuata, tumeisimamisha ili tuweze kuzidisha vizuri. Kinachofuata ni kuweza kufanya hisabati yetu. Tuangalie, je, 2 mara 3 ni ngapi? Kama tumesema kwamba kuzidisha ni kujumlisha kwa mafungu, je, 2 mara 3 ni ngapi? Kwa hiyo tunafanya, je, 2 2 kati umepewa vitu viwili uvizidishe mara 3. Mfano wetu ni kama ifuatavyo. Umepewa machungwa mawili fungu la kwanza, tena machungwa mawili fungu la pili, baadaye mafungu mawili, machungwa mawili tena fungu la tatu. Kwa hiyo uyajumlishe yote haya kwa pamoja itakuwa ni sawa sawa na ngapi? Kwa hiyo tunakuja kubaini ya kwamba tutapata 1 2 3 4 5 6, kwamba vitu viwili vikizidishwa mara 3 ni sawa sawa na 6. Tunagundua kwamba vitu viwili ukizidisha mara 3 ni 6. Vile vile tumepewa namba hii, namba yetu 1 1 mara 3. Yaani maana yake umepewa mafungu matatu yenye vitu kimoja kimoja. Kwa hiyo itakuwa ya kwanza 1, ya pili tena 1 na ya tatu 1. Ujumlishe zote hizi ili uweze kupata idadi yake. Kwa hiyo ukijumlisha unapata 1 2 3. Kwa hiyo inakuwa 1 jumlisha 3, 1 mara 3 ni sawa sawa na 3. Kwa hiyo tunagundua kwamba kuzidisha 12 mara 3 ni sawa sawa na 6. Ni sawa sawa na 36. Kwa hiyo 12 mara 3 sawa sawa na 36. Lakini hapa lengo letu ni kujua kuweza kwamba kuzidisha kwa njia ya wima tunazidishaje ili tuweze kupata majibu. Kwa hiyo tunabaini ya kwamba unapozidisha kwa njia ya wima, unavyoanza unaanza upande wako wa kulia. Unaanza upande wa kulia kuzidisha thamani yako kwa namba ya kwanza. Thamani yako kwa namba ya kwanza.
Panapofuatia tena inaanza tena hii ya chini kuzidisha na ile inafuatia ya pili. Kwa hiyo tunagundua kwamba tunapozidisha kwa njia ya wima tunaanza kulia kwenda kushoto. Hauwezi ukaanza huku kwenda huku, unaanza kulia kwenda kushoto ili uweze kupata jawabu lako. Kwa kuwa ukianza huku kwenda huku unaweza kukosea. Kwa hiyo unakuwa haupati jibu la msingi. Ili uweze kupata jibu lako ni lazima uanze kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo 12 mara 3, 12 mara 3 ni sawa sawa na 36. Hata kama njia jibu letu swali letu lilikuwa ni hivi 12 mara 3, baada ya kuingiza kwenye kuweka katika wima limepata vile vile, limekaa jibu lile lile. Hata tukizidisha kwa ulalo tutapata jibu lile lile moja. Kwa hiyo unapoweza kuzidisha kwa wima au kwa ulalo unapata jibu lile lile moja. Jibu haliwezi likawa tofauti japokuwa umezidisha kwa njia tofauti. Huo ulikuwa ni mfano wa kwanza. Tuangalie mfano wa pili. Mfano wa mbili, 25 mara 2. Tumepewa mfano wetu wa pili, uzidishe 25 mara 2. Kama kawaida tunachofanya tuangalie namba zetu za kuzidishia kwanza ni ipi. Tunagundua kwamba namba ya kwanza ni hii, ndiyo ambayo inatumika kukaa juu, kizidishio hii namba ya kwanza, alafu na namba yetu ya pili ndio hii. Kwa hiyo tunachofanya tutaandika jibu letu njia, tunachukua 25 mara ile namba ambayo tumepewa tuzidishe, mara namba ambayo tumepewa tuzidishe mara 2. Haya, tunaangalia, je, 5 mara 2 ni sawa sawa na ngapi? 5 mara 2 ni sawa sawa na ngapi? Umepewa maembe ambayo yapo katika mafungu. Fungu la kwanza lina maembe matano. 1, 2, 3, 4, 5. Ujumlishe fungu la pili nalo lina maembe matano. Ni sawa sawa na maembe mangapi? Kwa hiyo ukija kupata hapo utapata jumla ni 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jumla yake yote inakuwa ni 10. Jumla yake yote ni 10. Kwa hiyo tunagundua kwamba 5 mara 2 ni 10. Ile katika kuzidisha kwetu kwa njia ya wima hatuwezi tukaweka hapa yote 10 kwa kuwa kuna namba ambazo kumbe bado zipo zina thamani. Kwa hiyo tunachofanya tunaandika ile tarakimu ya kwanza na tunashika namba moja inayobaki. Kwa hiyo kama ni 10 tutaandika 0 na kushika namba moja inayobaki. Hii namba inayobaki lazima uitunze kwa sababu huwezi ukapata jibu sahihi endapo hii namba utaiacha. Kwa hiyo tunachofuata ni 2 mara 2. Je, 2 mara 2 ni ngapi? Umepewa fungu lenye vitu viwili. Tena kuongezea lenye vitu viwili. Sawa sawa na ngapi? Kwa hiyo ukija kuangalia 2 mara 2 ukijumlisha hapa ni 1, 2, 3, 4. Jumla yake ni 4. Lakini kuna namba moja tulishika, ile namba tulishika hatuwezi tukaiacha. Tunaijumlisha na hapo ile moja, tunaijumlisha na hapo inakuwa ni ngapi? 5. Inakuwa ni 5. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba ukizidisha 25 mara 2 sawa sawa na 50. Jawabu. Kwa hiyo tunagundua kwamba hata unapozidisha katika hizi namba za kuna namba ambazo zitabakia. Kwa hiyo hizo namba ambazo zinabakia ni lazima uweze kujumlishia ili zisiweze zikapoteza maana yetu katika ufundishaji. Maana yake usipochukua hizo namba hauwezi ukapata jibu ambalo lipo kamili. Tuangalie mfano wa tatu. Ni 36 mara 4.
Tumepewa namba yetu 36 mara 4, tuzidishe. Je, tutapata jawabu ni ngapi? Tunachofanya tunaingiza tena ni njia ile ile. Kwa kuwa ametuambia kuzidisha kwetu kwa njia ya wima, ni lazima tuzipange namba zetu katika njia ya wima. Kwa hiyo tutaweka 36 mara 4. Kama ilivyo kawaida, hauwezi ukaanza kuzidisha tokea huku kwenda huku, kwa sababu ukizidisha huku kwenda huku unapata jibu ambalo sio sahihi. Kwa hiyo tunaanza kulia, tunaenda kushoto wakati tunaanza kujifunza, tunaanza kuzidisha. Kwa hiyo tumepewa hiyo namba yetu 6 mara 4. Cha kufanya, umepewa vitu sita, vitu katika mafungu manne ambapo kila fungu lina vitu 6. Kwa hiyo tuzidishe 1 2 3 4 5 6, fungu la kwanza. Fungu la pili 1 2 3 4 5 6. Fungu la tatu 1 2 3 4 5 6. Fungu la nne 1 2 3 4 5 6. Kwa hivi ndio vitu ambavyo tumepewa, vitu sita sita ambavyo vipo katika mafungu manne. Hili litakuwa fungu la kwanza, fungu la pili, fungu la tatu, fungu la nne. Kwa hiyo tunachofanya ni kujumlisha vitu vyote, vitakuwa ni sawa sawa na ngapi? Tapata 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. Kwa hiyo tunagundua kwamba 6 mara 4 ni 24, ni sawa sawa na 24. Tunaandika 4. Lakini kabla tuweza kuandika hii 4, hatuwezi tukaandika 24 yote hapa. Kwa kuwa ukiandika 24 yote unakuwa umepoteza jibu lako. Kwa hiyo tunachofanya, tunaandika 4 na kuiweka mbili yetu pembeni. Tunaandika 4 na kuweka mbili yetu pembeni ili iweze kutusaidia tunapofanya hii hisabati tuweze kuiongeza hapa. Maana ukiweka hapa jibu letu linalopatikana litakuwa sio sahihi. 3 mara 4 mara 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Umepewa vitu vitatu katika mafungu manne, uweze kuvijumlisha kwa pamoja. Jibu lake sasa na ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kwa hiyo tunagundua kwamba vitu hivi jumla yake ni 12. Kwa hiyo tumepata vitu jumla yake ni 12. Lakini muda huo kulikuwa na mbili ambayo tuliishika pembeni, tunaiongezea kujumlisha 2 ambayo sasa na 14. Kwa hiyo kwa kuwa hii namba yetu ni ya mwisho, hii namba 14 tunaiweka kama ilivyo 14. Kwa hiyo sawa sawa na 36 mara 4 ni 144. Jawabu. Kwa hiyo ndilo litakuwa jibu letu, kwamba ukipewa hii namba uzidishe 36 mara 4 sawa sawa na 144. Kwa hiyo hii ilikuwa ni katika kuzidisha kwa njia ya wima. Sasa tuangalie kuzidisha kwa njia ya ulalo. Kuzidisha kwa njia ya ulalo. Tunapoambiwa kuzidisha kwa njia ya ulalo, ni kuzidisha kwa vipi? Kuzidisha kwa njia ya ulalo ni kuzidisha kwa njia kwa wakati namba zinakuwa zinafuatana. Haziwezi zikawa wima, zimelala huku zinafuatana. Haya, tuanze kuangalia mfano wetu. Mfano 12 mara 2. Tumeambiwa tuzidishe kwa njia ya ulalo. Huu ndio mfano wetu, kuzidisha kwa njia ya ulalo. Namba zetu hizi zinakuwa zimefuatana. Kwa hiyo tunafanya tuangalie huu mfano ambao ili uweze kusaidia kuzidisha kwa njia ya ulalo. Njia 12 mara 2 sasa na ngapi? Umepewa vitu katika mafungu mawili ambapo kila fungu lina jumla ya vitu 12. Kwa hiyo itakuwa sawa na ngapi? Tunachofanya hapa, unaanza kuzidisha hii namba na hii. Baada ya hapo unamalizia tena hii namba na hii ili uweze kupata jibu lako. Kwa hiyo tunachofanya sisi, tunaanza kuzidisha.
Baada ya kupewa hii namba, tunachofanya sisi, kwa kuwa tunagundua kwamba unaanza kuzidisha hii na hii, alafu ndio unamalizia ya pili na ya kwanza. Kwa hiyo tunachofanya, tutaanza kuangalia, je, namba yetu ya kwanza hapa ni ipi, ili tuweze kuanza na hiyo namba katika kuzidisha. Tutaanza 12 mara 2 sawa sawa na ngapi? Umepewa vitu viwili. Umepewa vitu katika mafungu mawili ambavyo vina mbili mbili. Kwa hiyo ukijumlisha vyote ni sawa sawa na ngapi? Utapata jibu kwamba ni 1 2 3 4. Ni sawa sawa na 4. Hauwezi ukaandika 4 yako hapa wakati hii namba imekuwa ni ya pili. Kwa hiyo unachofanya, unaangalia namba yako, unaisogeza kidogo kiasi chake, unaandika pembeni yake. Kwa kuwa tumesema tunapoanza kuzidisha kwa njia hii ya ulalo, tunaanza hii namba ya kwanza na ya kwanza, alafu tunamalizia tena hii na hii. Hauwezi ukaanza hii na hii, utaweza pata jibu ambalo si sahihi. Kwa hiyo ni lazima uanze hapa na hapa. Kwa hiyo kinachofuatia utazidisha hii na hii. Umepewa vitu katika mafungu mawili ambayo kila kitu ni kimoja kimoja, moja moja. Ujumlishe utapata sasa na ngapi? Utakuwa utapata 1 2. Kwa hiyo jibu lake itakuwa ni 2 hapa, 24. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba kuzidisha kwa njia ya wima 12 mara 2 sawa sawa na 24. Mfano wetu wa pili tumepewa namba ambazo zipo katika wima, tuzizidishe. Tuangalie, tumepewa namba ambazo zipo katika ulalo, tuzizidishe tuone itakuwaje. Cha kwanza tunachoangalia ni kile kile katika kuzidisha 32 mara 3. Tumesema tunapozidisha tunaanza hii namba na hii. Hii ndio itakuwa ya kwanza. Tunakuja hii na hii itakuwa ya pili. Kwa hiyo jibu letu itakuwa sawa sana 32 mara 3. Umepewa vitu viwili. Umepewa vitu viwili ambavyo vipo katika mafungu matatu. 1 2 1 2 1 2. Uweke kwa pamoja utapata sawa ngapi? 1 2 3 4 5 6. Ni sawa sawa na 6. Umepewa tena vitu vya pili vipo vitatu katika mafungu matatu. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Jumlisha vitu kwa pamoja utapata 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kwa hiyo sawa na 9. Kwa hiyo jibu letu itakuwa sawa na 32 mara 3 sawa na 96. Jawabu. Haya, tuangalie mfano wetu wa tatu. Mfano tatu. Umepewa kuzidisha namba ambazo zipo katika wima. 32 36 mara 2. Uweze kuzidisha hizi namba. Kabla ya kuanza kuzidisha, ni lazima utazipeleka ziwe katika ulalo njia. Kwa hiyo itakuwa 32 36 mara 2 sawa sawa na. Unapozipeleka katika ulalo, unachukua hii namba kama ilivyo, unaihamishia. Sababu ndio mbele unaweza kuzidisha inakuwa 32 36 mara 2. Unazihamisha namba kama zilivyo, lakini unabadilisha kutoka katika wima kuzipeleka katika ulalo. Kama ilivyokuwa hapa ndivyo hivyo hivyo, lakini unaanza kuzitanguliza namba zile za kuzidisha, unafuata namba zinazofuatia ya pili kizidishio. Kwa 32 mara 6 itakuwa sawa sawa na, umepewa vitu katika mafungu mawili ambavyo ndani yake vipo vitu sita sita. 1 2 3 4 5 6. Kujumlisha 1 2 3 4 5 6. Tuzidishe wote kwa pamoja. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kwa hiyo tunapata 12. Hatuwezi kuiandika hapo 12 yote kwa sababu kuna namba ambazo bado zinafuatia kwa mbele. Kwa hiyo tunachofanya tunaandika ile namba ya kwanza na namba inayobaki inabaki pembeni. Tunaandika 2 na kushika namba 1. 3 mara 2. 1 2 3. Jumlisha 1 2 3.
Tujumlishe vyote kwa pamoja pale 1 2 3 4 5 6. Tunapata namba yetu ni 6. Lakini kabla ya kuweza kuiandika hapa 6, kumbuka kuna namba ambazo tulikuwa tumeshika kwa pembeni. Tunajumlisha na ile moja, kujumlisha moja. Kwa hiyo itakuwa sawa na 7. Kwa hiyo hapo jibu letu itakuwa ni 7. Kwa hiyo 36 mara 2 sawa na 72. Jawabu. Kwa hiyo hii ndio namna ya kuweza kuzidisha kwa njia ya ulalo. Baada ya kufikia hapo kuangalia namna ya kuzidisha kwa njia ya wima na namna ya kuzidisha kwa njia ya ulalo, sasa tutafanya zoezi ambalo tutaweza kupima kama tumeelewa katika hatua za kufuata katika kuzidisha kwa njia ya wima na hatua za kufuata katika njia ya ulalo. Zoezi namba 1, 16 mara 5 sawa sawa na namba 2, 72 mara 2 sawa sawa na namba 3, 36 mara 4. Namba 4, 42 mara 6. Namba 5, 12 mara 4. Kwa hiyo tunaona zoezi letu, zoezi namba 1 itakuwa na 16 mara 5, ya pili 72 mara 2. Hizi zote ni kwa njia ya ulalo. Swali linalofuatia ni kwa njia ya wima 36 mara 4. Swali linalofuatia ni 42 mara 6. Swali linalofuatia ni 12 mara 4. Ukifanya zoezi hili tunaweza kupata, itaweza kujulikana kwamba zoezi letu au mbinu yetu ya kufundisha hii ni kuzidisha kwa njia ya wima na njia ya ulalo litakuwa limefanikiwa. Mpaka hapo sina ziada zaidi ya kusema asanteni kwa kunisikiliza na kunitazama pia.